Lillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi la yablughu minhatahu alqailun wa la yuhsi na'ma'ahu al'adun wa la yu'addi haqqahu almujtahidun. Alladhi la yanaluhu bu'dul himam wa la yudrikuhu ghawsul fitan. Alhamdulillahi alladhi min khashyatihi tar'adu as-samaa'u wa sukanuha wa tarjufu al-ardu wa 'umaruha wa tamuju al-biharu wa man yasbahu fi ghamaratiha. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina habibi qulubina wa shafi'i dhunubina wa tabibi nufusina المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. يقول ربنا تبارك وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ويقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الدنيا مزرعة الآخرة. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. صلوا على Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu pamoja na ahlul wake waliotaharishwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an akizungumzia mashhad min mashahidi yaum al-qiyama, akizungumzia mandhar katika mandhari za siku ya Kiyama, anasema idha zulzilatil ardu zilzala, kumbuka pindi ardhi itakapotikiswa mtikisiko wake, wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi ikatoa mizigo yake iliyomo ndani yake, wa qala al-insanu ma laha, mpaka mwanadamu atasema kwamba ardhi ina nini. Na siku hiyo ardhi itajibu na kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa amri Ya kufanya vile anavyofanya, na watu watatolewa ashtatan, makundi kwa makundi, liyurau a'malahum, ili waoneshwe natija ya matendo yao hapa duniani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, sasa yule ambaye anayetenda wema hata kama ni mdogo ataona natija ya wema wake. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, lakini na yule vile vile anayetenda shari na uovu hata kama ni mdogo ataona matunda na matokeo ya uovu wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ad-dunya mazra'atul akhirah, kwamba dunia ni shamba la akhera. Ndugu zangu, bado tunaendelea na mfululizo wa mazungumzo yetu juu ya mafundisho ya Kiislamu yaliyogawanyika katika mafungu matatu: itikadi, sheria na maadili. Na ikawa bado tuko ndani ya fungu la kwanza, fungu la itikadi, na mpaka sasa hivi tumekwisha zungumza kwa kiasi fulani kuhusiana na misingi ya dini minne inayopatikana katika itikadi. Ndani ya itikadi tulisema kuna misingi mitano ya dini, usulu dini al-khamsa, ambayo ndio misingi inayoshikilia Uislamu, misingi inayobeba Uislamu, na tumezungumzia minne. Tumezungumzia msingi wa tauhid, wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumezungumzia msingi wa al-adlu ilahi, uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na an-nubuwa, utume, al-imama, uongozi baada ya utume. Na sasa hivi tuko ndani ya msingi wa al-ma'ad, ambapo msingi huu unazungumzia maisha baada ya maisha haya ya hapa duniani, ambapo tulisema kwa mujibu wa riwayat, kwa mujibu wa nusus, aya za Mwenyezi Mungu pamoja na hadithi za Mtume na Ahlul Baiti alayhi salam, tunaonyeshwa kwamba sisi wanadamu mpaka tunapofika katika kituo cha mwisho katika maisha yetu katika ulimwengu huu, tunapita vituo sita. Kituo cha kwanza ni kituo cha alamu dhar, alamu arwah, ulimwengu wa roho, ambapo ni ulimwengu ambao roho zetu ziliumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka mingi kabla ya miili yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazifahamisha roho zetu kuhusiana na yeye, kwamba yeye ndio muumbaji, yeye ndio Mungu, yeye ndio mwenye kuruzuku, na yeye ndio anayestahili kuabudiwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, kwamba kila anayezaliwa huwa anazaliwa akiwa na fitra na maumbile ya kumjua Mwenyezi Mungu, alafu wazazi wake ndio wanayemfanya kuwa Myahudi au kuwa Mnaswara au kuwa Majusi au kuwa katika dini nyingine isiyokuwa dini ya Kiislamu ya asili walioumbiwa kwayo wanadamu wote, na Mwenyezi Mungu aliwafahamisha wanadamu wote kuhusiana na kumjua Mwenyezi Mungu kwa mafuhumu ya Kiislamu katika ulimwengu wa roho. Na hilo jambo pia Mwenyezi Mungu akalizungumza ndani ya Qur'ani na kusema fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha, kwamba Uislamu ni maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyowaumbia kwayo wanadamu. Maumbile hayo Mwenyezi Mungu aliyaingiza katika roho zetu tulipokuwa katika ulimwengu wa roho. Lakini tukasema kwamba kuna ulimwengu alamul aslab, ulimwengu wa migongo ya baba zetu, kwamba tulipotoka katika ulimwengu wa roho sote tulikuwa katika mgongo wa baba yetu Adam. Lakini baada ya pale Adam alipopata watoto na wajukuu wake na wajukuu wake wakazaa mpaka wakapatikana wazazi wetu, ambapo sisi tunatoka kwenye migongo yao. Alamul aslab, ulimwengu wa migongo ya baba zetu. Na Mwenyezi Mungu analizungumzia hilo ndani ya Qur'ani, sema falyanzuri insanu mimma khuliq, mwanadamu atizame ameumbwa kutokana na nini au ametokea wapi. Khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wataraibi, kwamba mwanadamu ameumbwa kutokana na maji yenye kuruka yanayotoka baina ya migongo ya baba zetu, wataraibi, na kwenye vifua vya mama zetu. Lakini tulipotoka pale tukaingia fi arhami ummahatina, katika matumbo ya mama zetu. Na baada ya pale ndo tukaja katika ulimwengu wa dunia, ambapo sasa hivi tuko katika ulimwengu wa dunia. Na ulimwengu wa dunia ndio ulimwengu wa amali, ulimwengu wa kuchuma, ulimwengu wa matendo. Katika ulimwengu wa roho hatujakabidhiwa jukumu la kufanya, na katika ulimwengu wa migongo ya baba zetu pia hatujawa na jukumu la kufanya. Na pia tunapokuwa katika matumbo ya mama zetu hatuna majukumu. Tumekabidhiwa majukumu ya kufanya na matendo ambayo tunatakiwa tuyafanye hapa katika ulimwengu wa dunia. Hapa ndo tumeamrishwa tufanye mambo fulani na tumekatazwa kufanya mambo mengine. Hapa ndipo tunapojiandalia maisha yanayokuja baadaye. Hapa ndipo shamba na hapa ndipo soko la kufanya biashara kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mtume akasema ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba la akhera. Kwa hivyo tunatakiwa tulime hapa na tupande hapa ili tuweze kuja kuvuna katika ulimwengu unaofuatia. Lakini vile vile Mtume akasema ad-dunya suqun rabiha fiha qaumun wa khasira akharun, dunia ni soko, wamepata faida katika soko hili baadhi ya watu na watapata hasara watu wengine. Na biashara inayofanyika katika soko hili ni biashara ya Matendo mema kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida ya biashara hii tutaipata katika ulimwengu wa akhera. Kwa hivyo hapa ndipo tunapotenda. Hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo mtu ataenda kutenda matendo yake mbalimbali yatakayomsaidia zaidi ya hapa duniani. Ukienda katika ulimwengu wa barzakh unaifuatia baada ya huu, na tukifufuliwa siku ya Kiyama kule ni kuulizwa juu ya matendo tuliyoyatenda hapa. Kwa hivyo tunatakiwa tusipoteze muda katika ulimwengu huu hapa, na ndipo tukaonyeshwa umuhimu wa wakati, na Mwenyezi Mungu akaapa na wakati ndani ya Qur'an, wal asri, na hapa kwa wakati, innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yuko katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema, wakautumia wakati wao vizuri hapa duniani kwa kuamini na kutenda mema. Lakini baada ya hapa tunaingia katika ulimwengu wa barzakh, na hapo kwenye ulimwengu wa barzakh ndio kituo cha kwanza katika vituo mbalimbali vya ulimwengu wa akhera. Awwalu manzilin min manazili al-akhirah, ni kituo cha kwanza katika vituo vya akhera. Kwa hivyo tunapozungumzia al-maad, tunapozungumzia msingi wa tano katika ile misingi mitano ya dini, lazima tuzungumzie pia barzakh, ambapo ndio kituo cha kwanza katika vituo vya kuelekea katika ulimwengu unaofuatia baada ya ulimwengu huu. Lakini pia tunapozungumzia al-maad kwa maana ya kiyama na ufufuo, pia tunazungumzia ar-raj'a. Kuna kitu kinachoitwa ar-raj'a ambayo ni itikadi katika itikadi za wafuasi wa Ahlul Bait, kwamba tunaamini kuna kitu kinaitwa ar-raj'a, na ar-raj'a maana yake ni Mwenyezi Mungu kuwarudisha wale waliobobea katika imani, watu ambao wameshakufa lakini walikuwa wamebobea kwenye imani, na kuwarudisha wale waliobobea katika kufuru, ili kuwaonesha malipo yao ya hapa duniani kabla ya malipo ya akhera. Kuna watu ambao walibobea katika imani, walibobea katika haki, mitume wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad pamoja na wafuasi wao waliowaamini, wakawa wamebobea katika imani, walipata misukosuko mikubwa katika imani ya kuamini mitume na kumwamini Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihim ajma'in. Lakini vile vile kuna watu ambao walibobea katika kufuru, kuna waliobobea katika imani wakawa hawaoni zaidi ya haki mbele yao, wakawa wako tayari kwa lolote katika njia ya Mwenyezi Mungu. La ta'khudhuhum fillahi lawmatu laimin, hawajali chochote katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walijitolea nafsi zao na mali zao na hali zao na kila kitu chao katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kuna ambao waliobobea katika kufuru.
ambao Mwenyezi Mungu anasema bal qasat qulubuhum fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, kwamba nyoyo zao zilikuwa ni susuwavu kama mawe au zaidi ya mawe, kwa sababu hata mawe kuna ambayo yanaporomoka kutoka milimani kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kuna mengine yanatoa chemchemu, yanapasuka, yanatoa maji. Kwa hivyo hata mawe ni afadhali, lakini wao walibobea katika batil na katika uovu, wakawa ni wagumu wa mioyo zaidi hata ya mawe. Watu kama hawa, watu wema waliobobea katika wema na waliobobea katika uovu, kuna kitu kinaitwa rajaa kabla ya siku ya Kiyama. Tunapozungumzia maad, tunazungumzia na kitu hicho pia, kwamba Mwenyezi Mungu atawarudisha katika dunia hii ili waje wapate malipo ya matendo yao hapa duniani kabla ya malipo watakayopata katika ulimwengu wa barzakh na malipo watakayoyapata siku ya Kiyama. Na jambo hilo ni jambo lenye kuwezekana kiakili, lakini vile vile ukifikiria uwezo wa Mwenyezi Mungu usiokuwa na mipaka. Lakini pia ukitizama ndani ya Qur'ani unakuta Mwenyezi Mungu kuna watu aliwafisha akawahuisha, alafu wakaja wakafa tena. Tunasoma kisa cha Ashabul Kahf ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafisha miaka karibu 300, wakawa katika pango, alafu Mwenyezi Mungu akaja akawahuisha, alafu akaja akawafisha tena. Lakini vile vile kuna kisa cha Nabiullahi Uzair ambaye alikuwa anataka kuwafundisha watu uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuhuisha kitu ambacho kilikufa alafu kikahuishwa alafu kikafishwa tena. Pale Mwenyezi Mungu aliposema au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala man yuhyi anna yuhyi Allahu hadhihi, kwamba kama yule ambaye alipita katika kijiji ambacho watu wake walishakufa siku nyingi, kikawa kimebaki ni magofu, akajiuliza ni namna gani Mwenyezi Mungu atahuisha hichi kijiji na akawahuisha hawa watu. Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu, Mwenyezi Mungu akamfisha miaka 100 kisha akamfufua. Alafu akamwambia, akamuuliza kam labithta, ulipokufa ulikuwa umekaa muda gani? Akamwambia labithtu yawman au ba'dha yawmi, nilikuwa nimebakia nimekufa kwa siku moja, nililala siku moja au nusu siku. Mwenyezi Mungu akamwambia bal labista mi'ata ami, ulikuwa umekufa kwa miaka 100. Na ukitaka kuhakikisha, undhur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, angalia chakula chako ambacho ulikuwa nacho. Alikuwa na punda, muangalie punda wako. Alipotizama akakuta ni mifupa ya punda imebakia. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilikufa siku nyingi. Kwa hivyo hapo Mwenyezi Mungu anataka kuonesha kwamba ana uwezo wa kufisha na kufufua na kufisha tena. Lakini vile vile katika kisa cha Nabiullahi Musa, Mtume Musa pamoja na watu wake ambao walimwambia kwamba lan nu'mina laka hatta nara Allaha jaharatan, hatutokuamini mpaka tumuone Mwenyezi Mungu hivi waziwazi. Kisha Mwenyezi Mungu akawaletea kimbunga kikawaua. Alafu Mwenyezi Mungu akasema thumma ba'athnakum, kisha tukawafufua baada ya pale. Kwa hivyo swala la kurejeshwa watu duniani baada ya kufa Kabla siku ya Kiyama ni swala ambalo tayari lilishatokea katika historia. Ashabul Kahfi walifishwa, wakarudishwa, alafu wakafishwa tena. Uzair alifishwa, alafu Mwenyezi Mungu akamfufua, alafu akamfisha tena. Lakini watu wa Musa nao vile vile walifishwa, alafu wakafufuliwa, alafu Mwenyezi Mungu akawafisha tena. Kwa hivyo ni jambo lenye kuwezekana. Kwa hivyo kuna kitu kinachoitwa arrajaa, kwamba kabla ya siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawafufua watu waliobobea katika kufuru na waliobobea katika imani, ili kuwaonesha kila kundi na tija na malipo ya matendo yao. Na jambo hilo Mwenyezi Mungu akalizungumzia ndani ya Qur'ani, akasema yauma nahshuru min kulli ummatin fawjan fawjan mimma yukadhibu biayatina fahum yuzaun. Yauma nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukadhibu biayatina fahum yuzaun, kwamba kumbuka siku ambayo tutakapofufua kutoka katika kila umma, tutafufua kikundi miongoni mwa wale waliozipinga aya zetu. Kwa hivyo kumbe kuna siku ambayo kabla ya siku ya Kiyama ambayo Mwenyezi Mungu atafufua kutoka katika kila kikundi, katika kila umma, kikundi maalum cha wale ambao waliopinga aya za Mwenyezi Mungu. Na ufufuo huo ndio unaitwa ar-rajaa. Na kitu kingine ndugu zangu ambacho kinafungamana na masala haya ya al-maad ni ulimwengu wa barzakh. Ulimwengu wa barzakh ni ulimwengu uliopo kati ya dunia na kati ya akhera. Kabla ya siku ya Kiyama ambayo ndio siku ya hesabu, siku ya malipo, siku ya upambanuzi na vitu vingine, kwamba watu kwanza wataishi katika ulimwengu wa barzakh. Na ulimwengu wa barzakh ni ulimwengu tunaoenda baada ya kufariki, ambapo tunasema ni alamul qabr. Ulimwengu huu kila mmoja katika sisi ataupitia, na si lazima. Maanake mtu anaweza kusema kwamba kama ni alamul qabr, basi ulimwengu huu labda utawahusu wale watakaozikwa makaburini tu peke yake, lakini si hivyo. Ulimwengu huu ni ulimwengu unaopatikana katikati ya akhera na duniani. Mtu anapokuwa ameiaga dunia, sawa sawa azikwe kaburini au aungue na moto au aangamie katika maji au aiage dunia kwa namna yoyote ile. Ulimwengu ambaye atakaoenda mtu baada ya kuiaga dunia ni ulimwengu wa barzakh. Na barzakh maana yake ni kitu kinachokuwa katikati ya kitu kingine na kitu kingine. Na Mwenyezi Mungu amezungumzia ulimwengu huo pale aliposema, alipokuwa anamjibu mwanadamu anaposema rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Mwenyezi Mungu anasema kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Kama mwanadamu atasema kwamba ewe Mola wangu, naomba mnirudishe duniani ili niweze kutenda mema katika niliyoyaacha. Lakini Mwenyezi Mungu atasema kalla, hapana. Kifo cha kutengana na dunia ni neno ambalo Mwenyezi Mungu amelisema, na hapo ni katika ulimwengu wa barzakh mpaka siku mtakapofufuliwa.
Kwa hivyo tukitoka katika ulimwengu wa dunia tunaenda katika ulimwengu wa barzakh. Lakini pale katika ulimwengu wa barzakh napo vile vile, kabla ya siku ya Kiyama na kabla watu hawajaenda peponi na hawajaenda motoni, kuna malipo, kuna neema kwa watu wema, lakini pia kuna adhabu kwa watu waovu. Kuna neema za alamul barzakh, kuna thawabu za ulimwengu wa barzakh na kuna adhabu katika ulimwengu wa barzakh. Watu waliotenda mema katika dunia hii wataishi vizuri katika ulimwengu wa barzakh na watazipata neema za ulimwengu wa barzakh, na waliotenda maovu katika dunia hii pia watapata adhabu katika ulimwengu wa barzakh kabla ya siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama inakuwa ni siku ya kuhesabiwa mahesabu ya mwisho, ambapo baada ya hapo watu watapelekwa katika makazi ya muda mrefu. Wale watakaoingia peponi wataishi huko milele. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Hakika wale walioamini wakatenda mema, hao ndio viumbe bora, ndio viumbe wema. Malipo yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pepo zenye kupita mito ya asali na maziwa, na wataishi huko milele. Ile pepo ya milele na thawabu za milele ni baada ya siku ya Kiyama, baada ya watu kufanyiwa mahesabu, baada ya watu kuoneshwa matendo yao. Matendo mema yatakapokuwa mazito, ndio mtu ataishi maisha ya milele peponi, na matendo maovu yatakapokuwa mazito, mtu ataishi muda mrefu motoni. Lakini kabla ya siku ya Kiyama, kabla ya mahesabu ya mwisho ya siku ya Kiyama, kuna adhabu, kuna neema za kaburini katika ulimwengu wa barzakh, lakini vile vile kuna adhabu ya kaburini katika alamul barzakh kabla ya siku ya Kiyama, ambapo pale kama tunavyoelezwa na nusus kwamba watakuja malaika. Mtu atakapokuwa katika ulimwengu wa barzakh, atakapokuwa amezikwa, watakuja kumuuliza maswali. Malaika wanaitwa mubashirun wa bashirun au nakirun wa nakirun, ambao watamuuliza kuhusiana na misingi ya dini, kuhusiana na Mwenyezi Mungu, kuhusiana na Mtume, kuhusiana na Uislamu na mambo mbalimbali. Man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, man imamuka. Mtu ataulizwa kwamba ni nani Mola wako, ni ipi dini yako, ni kipi kitabu chako, ni nani imamu wako. Sasa kama mtu alikuwa ni mwema hapa duniani na aliyazingatia mambo ya dini, alikuwa ni mwepesi kuyajibu yale maswali. Lakini kama mtu alikuwa ni mzembe hapa duniani, alikuwa hatilii maanani masala ya dini, atakuwa ni mzito. Na baada ya hapo, kwa yule ambaye ni mwema, ataanza kuzipata neema za kaburini. Kaburi kwake litakuwa ni raudhatun min riyadhil janna. Kaburi kwa mtu mwema utakuwa ni uwanja katika viwanja vya peponi. Lakini kwa mtu mwovu litakuwa ni hufratun min hufari niran, litakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Lakini mtu anaweza akajiuliza kwamba mtu anapokuwa katika ulimwengu wa barzakh na hata ulimwengu unayefuatia baada ya ulimwengu wa barzakh, siku ya Kiyama, Baada ya kuhesabiwa, tutakapokuwa peponi na wengine wakawa motoni, roho inarudishwa katika mwili ili mwili uweze kupata neema za peponi au neema za kaburini, na mwili uweze kuadhibika kwa adhabu za kaburini au adhabu za motoni. Maulamaa wanasema kwamba mtu anapokuwa katika ulimwengu wa barzakh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiambatanisha roho yake. Kwanza tunatakiwa tufahamu kwamba uhakika wa mtu ni kitu gani? Ni mwili wake au ni roho yake? Ili tukifahamu uhakika wa mtu ni kitu gani, ndio tuweze kuelewa kwamba kinachoneemeka ni mwili au ni roho, na kinachopata adhabu ni mwili au ni roho. Kiuhakika, kwa mujibu wa nususi, mwanadamu uhakika wake ni roho yake. Roho ndio uhakika wa mtu, lakini mwili wa mtu ni chombo ambacho roho inakitumia kuweza kufanya mambo yake. Mtu anapofurahi, mtu anapokasirika, mtu anaposikia raha, anaposikia maumivu, ni roho ndio ambayo inayosikia yote hayo, lakini kupitia mwili. Kwa hivyo ni roho ndiyo inayoneemeka na roho ndiyo ambayo inayoudhika. Kwa hivyo kama mtu ataneemeka kaburini katika ulimwengu wa barzakh, na kama mtu ataneemeka peponi, na kama mtu ataudhika kaburini au akaudhika motoni, ni roho ndio inayoneemeka na ni roho ndio inayoudhika, lakini kupitia mwili. Isipokuwa mwili unaopatikana katika ulimwengu huu wa dunia ni tofauti na mwili utakaopatikana katika ulimwengu wa barzakh na katika ulimwengu wa baada ya barzakh. Maulama wanasema kwamba mwili katika ulimwengu wa barzakh unakuwa ni alamul mithali, kwa hivyo na mwili utaendana na ulimwengu ule wa alamul mithali. Na insha Allah kipengele hichi tutakuja kukifafanua vizuri katika mazungumzo yetu yanayoendelea insha Allah. Kiujumla tu tunatakiwa tufahamu kwamba tunapozungumzia al-maad, ambaye ni msingi wa tano katika misingi mitano ya dini, tunazungumzia pia suala la arrajaa, kwamba watu waliobobea katika wema watarejeshwa kabla ya siku ya Kiyama, na watu waliobobea katika uovu pia watarejeshwa ili waje waone malipo ya matendo yao hapa duniani kabla ya siku ya Kiyama. Lakini vile vile kabla ya siku ya Kiyama kuna ulimwengu wa barzakh, ulimwengu wa kaburini, ambapo watu wema wataneemeka katika ulimwengu huo na watu waovu watapata adhabu katika ulimwengu wa barzakh kabla ya mahesabu ya mwisho ya siku ya Kiyama, ambapo wema watapelekwa peponi na watakaa huko milele, na waovu watapelekwa motoni na watakaa huko kwa muda mrefu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu, kama tulivyosema kwamba kuna adhabu ya kaburini na kuna adhabu baada ya mahesabu ya mwisho ya siku ya Kiyama, lakini vile vile kuna ahwalu yaumul qiyama, kuna mambo yenye kutisha siku ya Kiyama, ambapo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amezungumza kwa kutumia maneno tofauti tofauti yenye kuonesha uzito wa siku ya Kiyama.
Na akaita siku ya Kiyama majina mbalimbali ambayo yanaonyesha kwamba siku hiyo itakuwa ni siku nzito. Akasema, akatumia neno zilzal, idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku ardhi itakapotikiswa. Akasema alqari'a, akasema alhaqa, akasema inna zalzalata saa shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Siku ambayo wajawazito watajifungua, watu watakuwa kama vile ni walevi, lakini si walevi, ni kutokana na uzito wa siku ile. Watu ambao kila mmoja, siku ambayo kila mmoja mtu atamkimbia rafiki yake, mzazi atamkimbia mtoto wake, na mama atamkimbia mtoto wake kutokana na uzito wa ile siku. Sasa katika dini, katika Uislamu, katika nusus, Mwenyezi Mungu ametuelekeza mambo ya kuyafanya ili siku hiyo iwe nyepesi kwetu sisi. Na katika mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya ni kuwa ni wacha Mungu, kuwa wacha Mungu, kwamba ucha Mungu ndio vazi litakalotusaidia siku hiyo, na kuwa na mioyo ambayo ndani yake yanapatikana Mwenyezi Mungu na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio tutakuwa salama katika siku hiyo. Lakini vile vile kujilazimisha na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kusali kwa wakati, kusali sala tano na vitu kama hivyo. Na maimamu na mitume wakatuambia kwamba watatuombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini ni kwa wale ambao watakaokuwa na iltizamu na kushikamana vizuri na mafundisho ya dini. Na kuhusiana na sala, maimamu wetu wakatuambia lan tanalu shafaatuna mustakhifan bisala, kwamba maombi yetu hayatompata yule ambaye atakayepuuza sala. Kwa hivyo katika mambo ambayo ni muhimu tunatakiwa kuyazingatia sana ni masala ya sala, masala ya iltizam bidini, kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kuachana na makatazo ya Mwenyezi Mungu ili tuwe salama katika siku hiyo. Inshallah mazungumzo yetu kuhusiana na al-maad bado yanaendelea, tutayazungumza katika darasa zinazokuja, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie ili siku hizo katika maisha ya kaburini na siku ya Kiyama tuweze kupata takhfifu kuhusiana na mambo yenye kutisha yatakayopatikana katika ulimwengu huu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Wa salli 'ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib an-nabai al-'azim wa 'ala as-siddiqati al-kubra Fatimah az-Zahra sayyidati nisa'i al-'alamin wa 'ala al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-jannah wa 'ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn wa Muhammad bin Ali wa Ja'far bin Muhammad wa Musa bin Ja'far wa Ali bin Musa wa Muhammad bin Ali wa Ali bin Muhammad wal Hasan bin Ali wal Hujjah al-Qa'im al-Mahdi ajala Allah ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.